Watukufu wa Islam, Bwana Mtume Muhammad anatuambia maneno mazuri haya, na haya maneno yatakuwa ni faida kwa wanaume. Anatuambiaje? Anasema ya kwamba khidmatuka zaujataka sadaqa, kumsaidia, kumfanyia khidma mkeo ni sadaka. Yaani unapomsaidia mkeo ni kama vile umetoa sadaka, ni kama vile unatoa sadaka sehemu. Tukae tukitambua kama tulivyozungumza katika speech zetu zilizopita ya kwamba kazi za nyumbani zote ni wajibu wa mwanaume kuzifanya, sio za mwanamke. Bali mwanamke anakusaidia kwa sababu anakupenda, anakusaidia kwa sababu wewe ni muhangaikaji, unatafuta pesa na kuleta nyumbani. Mkeo ndio maana anakuandalia chakula, anakuonea huruma, anakufulia, anakuonea huruma, anafagia nyumbani. Lakini ukipata fursa, kijana, ewe baba, msaidie mkeo. Ukipata fursa, msaidie mkeo. Mkeo ameshika fagio, wewe nenda kachume matembere. Mkeo ameshika fagio, unaweza kupika, mwanaume ingia jikoni pika, osha vyombo. Usichukue maneno ya mtaani kwamba sijui itakuwa umeshikwa umewekwa mkononi, sijui itakuwa wewe ni mwanaume ambaye hueleweki ndani ya nyumba. Hapana, wewe unaitambua dini, unaosha vyombo, ule ni wajibu wako. Ni wajibu wako. Na wewe mwanamke ukitambua, ukiona mumeo anakusaidia kazi, haujamweka kiganjani kama mnavyosema. Hapana, bali anakusaidia kwa sababu anajua wajibu wake. Kwa hiyo Bwana Mtume anasema ya kwamba khidmatuka zaujataka sadaka, kumsaidia, kumfanyia khidma mkeo ni kama vile unatoa sadaka, ni sadaka. Kwa hivyo tuwasaidieni wake zetu. Mama umechuma matembere, baba kaoshe vyombo, ubandike sufuria ya ugali jikoni. Mama unabandika sufuria ya ugali jikoni, baba unaenda kuchuma matembere, unasafisha nyumba. Hiyo ndiyo raha ya ndoa, ya kusaidizana na kumsaidia mkeo ni sadaka. Walhamdulillahi rabbil alamin.